Nakusikiliza mwanetu.
Mi baba, kama nilivyowaambieni, mi mume wangu mi simuelewi kabisa, nisimuelewi.
Mueleweke vipi?
Tukicheza mpira baba, mi sifiki golini, mi kabla sijafika golini yeye kashafika, mi naishia nusu uwanja.
Hapo kikubwa nimekuelewa bwana. Wewe ulikuwa unataka.
Mi baba, mi nataka nirudi nyumbani.
Wewe tena funga hilo bakuli lako. Close your mouth. Usije ukaniambia kwamba unataka kurudi hapa nyumbani. Umefanya utoto wako, umehangaika hangaika hapa, ukasema oh, mimi nikiolewa nitatulia. Mungu sasa maana umepata mwanaume umeolewa. Kwa nini usitulie na ndoa yako? Unasema mume wako sijui golini, sijui nini na nini. Wewe ndo ndimu yake, wewe ndo unatakiwa umchangamshe. Kama amelala, mchangamshe, muamshe, fanya mambo yako, lazima aridhike kupitia wewe. Hiyo TV saizi hapo imezima. Sawa? Lakini ukiiwasha inawaka.
Baba, TV ukiwasha inawaka, lakini mimi nimeshaamsha na kuamsha haamki.
Wewe sasa unajua kinachotakiwa kufanyika. Mwanaume ni kama mtoto, anatakiwa kuendiwa sana. Sijui umeelewa? Mtoto amelala kitandani, amejisaidia, eh? Hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa mtoe, umshike mpazi, ufanye nini, ufanye kitu. Ni wewe ndio mwanaume na anataka hivyo. Umeelewa mwanangu? Hapa kurudi mwiko. Mambo yako na mume wako huko tugeza au
Sikia nikwambie mwanangu, ndoa haiendi hivyo. Ndoa yahitaji uvumilivu. Umenielewa? Hivi kwa mfano, umeona ninavyoishi mimi na babako? Ulikuwa unanikuta huko mimi nalia na unaniuliza mama nini, nakueleza kuhusu babako. Eh? Sasa hivi mimi na babako tuna mwaka 35 kwa jinsi uvumilivu niliouweka.
kwa hiyo wewe unamsimuliaga mambo yangu mimi. Wewe umeshanifanyia mangapi mimi bwana, mbona sisemi bwana?
Bwana, hebu niache.
Nichanganye bwana. Mambo yako hayo unakaa na mwanao sitaki.
Kwa hiyo mwanangu, sikiliza. Ukisema leo urudi hapa nyumbani utanitia aibu. Unakumbuka siku nilipokuwa najishebedua ukumbini? Eh? Leo hii watu waone wewe umerudi hapa nyumbani, wakati huo ulipokuwa na poso watu walikuwa wanakuonea mpaka wivu. Si unaona watu wanavyohangaika hangaika hapa mtaani? Eh? Hapo leo urudi hapa nyumbani kweli? Amka mama, wewe ndio unatakiwa umwamshe mumeo. Fanya kila njia, kama ni goli afunge. Umenielewa? Naongea na wewe, usimwangalie babako kule, niangalie mimi unayeongea na mimi. Eh? Sura yangu naiweka wapi? Hebu jitahidi, fanya kila njia ili akae sawa.
Unajua mwanangu, forward anapotafuta goli lazima awe na mabeki ambao wanamtia kashikashi, mchachafu mchachafu. Yaani lazima hangaike hangaike. Akitaka kupita huku katia mguu, akitaka kupita huku katia mguu. Hivyo ndivyo inapotakiwa. Sasa mabeki wakiwa wamelala, yeye anafunga muda wote, hapati radha.
Na wewe usimwambie hivyo mtoto.
Anachanganya.
Habari yako?
Salama kijana, nikusaidie nini?
Samani, kuna demu mmoja nilikuwa namuulizia anaitwa Najma. Sijui utakuwa unamfahamu. Ya, labda utakuwa mjui. Ni mweupe mweupe hivi, ana tattoo tattoo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu Najma unayezungumzia wewe hapa aishi hapa. Najma anaishi hapa ni mke wa mtu, na maanisha ni mke wangu mimi. Sasa ukija tu ukisema si namuulizia Najma, sijui Najma, sijui anaishi hapa, sijui yupo hivi, huyu mimi simfahamu. Alafu mnapokuja katika miji ya watu naomba kuweni na ustaarabu kidogo. Si unanielewa vizuri? Mambo yenu ya mtaani mnaleta hapa. Na kwamba hebu uende bwana. Toka bwana hapa. Ah, vijana si wapoje hawa. Wanakuja tu hapa namuulizia Najma, Najma, Najma. Hawajui kama Najma ni mke wa mtu. Mbona mnatafuta lawama jamani ndugu zangu?
Mitaani haitosheki, mnanifuata mpaka nyumbani.
Unajua mdogo wangu, ngoja nikwambie kitu. Hili swala hili najua kabisa kwamba linakutesa. Yaani mimi ninachotaka kukwambia, huyo mwanamke usimwache.
Mbaula, labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Vitendo anavyonifanyia huyu mwanamke, kusema kweli mimi nimevichoka. Nimevumilia, nimechoka. Na nikwambie kitu kingine, hata kule kazini kwangu pia bosi wangu amenipa likizo ya mwezi mmoja. Kwanza nijisikilizie, nitapokuwa nafuu na nitapokuwa vizuri basi nirudi tena kazini. Sasa napoona sasa hivi mambo yangu mengi yanavurugika, mambo yangu mengi yanaharibika kwa sababu huyo mwanamke.
Yaani hilo swala nakwambia tena sikushauri, kwa sababu huwezi kupita barabara kuanzia mwanzo mpaka mwisho ikakosa makologation. Umenielewa? Hayo ndio makologation. Hizo ndio changamoto za maisha. Yaani hiyo sawa sana milima, kuna kupanda na kushuka. Unapanda, unashuka. Hizo ndio changamoto, inabidi ukomae. Usione watu wanaoana mpaka wanaanza kutembelea hivi vigongo hivi ukajua labda kawaida. Ndio mambo hayo wanayokutana nayo.
Ni bora nimwache.
Ah, don't cry.
Yaani hapana Mbaula, ipo siku itokea tatizo kubwa, mimi naweza nikapoteza maisha kwa ajili ya mwanamke.
Kwa nini uache? We mwanamke atakupotezaje maisha? Tulia kwenye chorus, mtoko wangu. Ishi naye kia utamweka. Jamani, tunaambiwa hivi hata vitabu vya Mungu vinasema ukiishi na mwanamke ishi naye kwa akili. Kwa wewe hapo ishi naye kwa akili, anaeleweka huyo.
Mimi nakwambia, yaani Mbaula kama linakukuta, kama leo nikuta mimi humu ndani, aisee Mbaula usingevumilia. Ujue usikia tu kwa mwenzako, yaani sikia hapa mimi nakuhadisia tu. Lakini Mbaula mimi nimevumilia, nimechoka. Nishamfumania mke wangu sio mara moja, sio mara mbili na watu barabarani. Kashaniletea wanaume mpaka hapa nyumbani.
Kawaida hiyo. Kawaida hiyo.
Mimi naona suluhisho kubwa nimpe tu talaka kwanza akapumzike kwao.
Umeoa? Hapana, usimpe talaka, umeoa queen.
Mjomba bwana na baba mkwe hapa. Leo nimewaita na kikao na nyinyi. Kikao hiki kibaya au kizuri, sababu leo nataka nimpe talaka mke wangu. Kwa mambo unayonifanyia nimechoka, na si talaka moja, nitampa talaka tatu, yani sitomrudia tena.
Unajua bwana, Mwenyezi Mungu anamchukia mtu mwenye kumwacha mke wake. Na pia Mwenyezi Mungu anawapenda wale watu ambao wakisikia watu wanataka kuachana, wao wanaingilia kati kwa ajili ya kuwapatanisha. Mungu anawapenda zaidi. Kwa hiyo huyu bwana, kitendo cha kutuita sisi hapa tutakuwa hatuko radhi, wewe umwache mke wako alafu sisi tushabikie. Tunaingia dhima kwa Mwenyezi Mungu. Tunachokitaka hapa ni habari nzuri, wewe uelewane na mke wako. Hayo mambo ya kumwacha, kama ulikuwa una nia ya kumwacha mke wako, mngeachana wenyewe juu kwa juu hiyo bila kutushirikisha.
Mimi labda niongee kitu kimoja. Wewe umepita hapa kwa ajili ya kumpa talaka, lakini wakati unataka kumpa talaka ulikuwa na mshenga. Umeongea na mshenga
Mshenga nishamwambia haina shida hiyo.
Yule ambaye wakati unataka kumtongoza yule chavda ambaye ulimtuma kwa huyu, umeongea naye?
Huyo hapana.
Umeongea naye? Ah. Umeongea na yule aliwafungisha ndoa?
Unamaanisha shehe?
Eh.
Hapana, sijaongea naye.
Sasa kwa nini unatuvunjia heshima, unatuita sisi moja kwa moja wakati katika hizo ngazi kuu tatu hujazipita unakuja ya nne? Una akili vizuri wewe? Eh? Unakuja moja kwa moja unataka umpe huyu talaka. Huyu mwenyewe mimi naongeaga naye, wewe pia una matatizo yako. Usijichukulie tu jazba kwamba unataka umwache mtu. Huyu ananiambiaga wewe pia una matatizo yako kwamba ni mpandisha bendera.
Wewe unaharibu sasa.
Namwambia ukweli.
Wewe unaharibu bwana, tumekuja kutengeneza, unatumiaje lugha za kiuni za nini ndugu yangu?
Tulia, nataka nimrekebishe kwa sababu yeye anapoanza lazima mimi nimalize. Huyu ni mpandisha bendera, ana michezo ya kujilaumu.
Sio mambo hayo bwana.
Mke yuko hapa, yeye yuko ndani yuko na video zake.
Kujilaumu kitu gani? Maneno gani? Tumechanganyika hapo, unaongea kauli za matusi bwana.
Mimi nataka kurekebisha, ndo maana naongea katika stahiki ambazo zinatakiwa.
Wewe unaonyesha kabisa bendera inakaa upande gani.
Ndio maana nasema mimi mwenyewe nipo kwenye kurekebisha mzee.
Sasa ukileta habari hizo hapa patakuwa panavurugika. Usilete mambo yako bwana. Mimi mwenyewe pia nimekuwa nikurekebisha. Sasa hayo mambo ya kusema bendera upande mmoja vipi?
Turekebishe sasa. Wewe si umeongea?
Wewe umeongea pia.
Sasa mbona unasema nataka kumwacha? Mbona hujaongea kitu chochote?
Sasa kwa nini wewe useme bendera?
Namtetea mwanangu, tulia.
Basi na mimi pia namtetea mwanangu. Toa talaka. Wewe toa talaka.
Huyu talaka hatoi.